Sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, na asikia kuitwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nasikia kuitwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako Yesu, ya kuangikwa kwako. Katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunakutukuza na lihimidiwe tena jina lako katika muda huu na saa hii. Asante Mungu wa mbingu na nchi, ambaye umejaa utukufu na nguvu na uweza katika jina la Yesu. Ninaomba uwepo utawala wako na nguvu zako tena ziendelee kutawala saa hii na kumiliki saa hii katika ibada hii. Nguvu zako zitawale kila mmoja, nami ninaamuru kuharibika zile nguvu za wasiwasi, mashaka na masumbufu na kelele ziondoke na kuachia watu wako wapate kusikia neno lako sasa, wakati wote wanaposikiliza, wakiwa kwenye gari, wakiwa barabarani, wakiwa nyumbani, wakiwa shambani, wakiwa ofisini, wakiwa popote walipo. Ninaomba nguvu na uweza kwa Roho Mtakatifu wapate kusikiliza na kusikia sasa, na nguvu zako na sauti yako ikapate kusema nasi. E Baba, naomba uponyaji kwa yule aliye na ugonjwa. Ninaomba nguvu ya utulivu kwa yule aliye na mahangaiko. Ninaomba nguvu yako imtulize na uweza wako ukamsaidie. Asante kwa pendo lako na fadhili zako sahi, kwa jina lako lipitalo kila jina, Yesu mwana wa Mungu na Bwana wa utukufu. Kumbuka neema na rehema, Mungu wa neema na rehema, sasa na hata milele na milele yote. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe, na ninakukaribisha sana wakati huu mzuri tena wa kuendelea kusikia au kula kile chakula cha roho. Karibu katika meza hii njema kabisa katika kula chakula kile cha roho ambacho ni muhimu sana kuliko vyakula vingine vyovyote, kuliko kilaji chochote, ni kula na kushibishwa rohoni ili kuendelea kumtumikia Jehova Bwana Mungu wa utukufu. Neema ya Bwana Yesu Kristo iendelee kutawala na kumiliki sasa na hata wakati wote na siku zote, katika jina la Yesu Kristo, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu. Haleluya. Tunaendelea kujifunza kwa habari ya upendo wa Mungu. Omba neema ya Mungu itakayokusaidia kutembea na upendo wa Mungu. Omba neema ya Mungu ambayo itakusaidia au itakuwezesha kuendelea kukaa ndani ya upendo wa Mungu, kutumia au kubeba upendo wa Mungu ndani ya moyo. Basi tunahitaji neema ya Mungu itakayotusaidia kubeba upendo wa Mungu ambao tunatakiwa tutembee nao, tuishi nao wakati wote, kwa sababu huo ndio msingi wa mambo yote, msingi wa kila kitu cha ulimwengu, msingi wa kila kitu cha mwanadamu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu, mwanadamu anayeishi duniani na hata wale ambao hawajakombolewa bado msingi wa wao kuwepo Ni upendo wa Mungu tu kupenda kwamba wazaliwe na waishi duniani, ili upendo huo sasa wauone, wauingie au waufuate, waishi katika huo upendo, kwa sababu Mungu ni wa upendo, anawapenda na ana kusudi jema juu ya maisha yao. Haleluya! Nitasoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Sefania sura ile ya tatu. Sefania sura ile ya mwisho, sura ya mwisho ya Sefania ni sura ya tatu. Sura ya tatu nitasoma mstari ule wa 17. Sefania 3:17, neno la Mungu takatifu lasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba, atakufurahia kwa kuimba, atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza, atakutuliza katika upendo wake. Amina. Jina la Bwana liendelee kutukuzwa sasa na Roho Mtakatifu aendelee kukuongoza. Rehema za Bwana ziwe pamoja nawe, akusamehe, akuoshe, akutakase. Baba, asante kwa neema yako. Ninaomba rehema zako na fadhili zako juu ya msikilizaji na mtazamaji. Ninaomba utakaso kwa ajili yangu mwenyewe mtumishi wako. Ninaomba utakaso kwa damu yako Yesu Kristo. Ninaomba utakaso kwa kila asikilizaye na atazamaye. Ninaomba utakaso kwa damu yako. Ninaomba akaoshwe na kusafishwa kwa damu yako kila mmoja, kila mmoja saa hii na wakati huu, na rehema zako na fadhili zako ziwe juu ya kila mmoja, e Baba yangu. Bwana Yesu Kristo, nina haja nawe, tuna haja nawe, tuhurumie, turehemu, tujaze na nguvu tena, tuendelee kushibishwa na kuwa na hata akiba ya kutusaidia wakati wa baadaye katika masuala yote ya rohoni, katika vita vya kiroho ambavyo tunavyo na vitakuwa mbele yetu. Baba, asante kwa upendo wako huu na uweza wako huu. Amina. Karibu tuendelee kutafakari neno lake takatifu, Mungu wetu na Baba yetu. Tunaomba neema ya Mungu itakayotusaidia kaa katika upendo wa Mungu, kubeba upendo wa Mungu. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa anayeweza kuokoa, ambaye ana neno lake linasema atakutuliza katika upendo wake. Mungu mwaka huu ana mpango mzuri tena wa kututuliza. Tunapotulizwa au mtu anayetulizwa, maanake anaondolewa kuhangaika, mahangaiko na masumbufu, kukimbia kimbia, anatulizwa mahali pamoja, anakuwa si mtu wa kubabaika babaika, maanake anatulizwa mahali pamoja. Lakini pia kwamba anatulinda, maanake anatuwekea ulinzi. Upendo wake Mungu unatuwekea ulinzi, ulinzi ili kwamba tusije tukaharibiwa au tukakimbia ovyo, tukaishi kwa hofu au mashaka. Kwa anasema atakutuliza katika upendo wake. Mwaka huu tena neema ya Kristo ikawe pamoja na wewe na ukatulizwe katika upendo wa Kristo, katika upendo wa Mungu, ukatulie hapo, ukatulie kwenye upendo wa Baba. Tulia kwenye upendo wa Yesu. Haleluya! Tulia kwenye upendo wa Yesu, kaa kwenye upendo wa Mungu. Yeye mwenyewe anasema hivi, atakutuliza katika upendo wake. Atakutuliza wapi? Kwenye pendo lake. Pendo la Mungu litatufanya tuwe watulivu, tusiwe na papara, tusiwe na mahangaiko, tusiwe na mashaka mashaka na wasiwasi, tusikimbie kimbie ovyo. Upendo wa Mungu unaweza kututuliza. Ndio sababu nikasema katika somo lililopita kwamba mwaka huu katika masomo muhimu na katika mambo makubwa na muhimu ambayo tunapaswa kuyajua na kuwa nayo ni moja hii, upendo wa Mungu, kwamba uishi katika upendo wake, ukae katika upendo wake, uende katika upendo wake, na tuombe neema ya kutusaidia kukaa ndani ya upendo wa Mungu, kwa sababu yeye atatulinda, anatulinda, anatutuliza kwa upendo wake. Upendo wa Mungu kutulize wewe ambaye sasa hivi hauna utulivu rohoni, hauna utulivu moyoni, hauna utulivu akilini, hauna utulivu maishani, hauna utulivu hata kusikiliza neno katika kuomba, kwenye biashara, hakuna utulivu, ni shida. Neno la Kristo, upendo wa Kristo, mkono wa Bwana ukutulize, uwe na utulivu kabisa Ukimgoja Bwana anayekupenda sana. Mpendwa, tuendelee kujifunza. Unayeandika utaendelea kuandika hivi: mapungufu mengi ndani ya mwanadamu sababu yake ni hii: ni kukosa upendo wa Mungu au kuwa na upendo dhaifu wa unafiki au wa unafiki. Upendo dhaifu, yani mdogo kwa Yesu au kwa Mungu, au kuwa na upendo lakini upendo wa kinafiki, kama inavyosema Biblia, kuna upendo wa kinafiki. Mapungufu makubwa, madhaifu makubwa na taabu kubwa tunayoipata wakati mwingine wanadamu ni kwa sababu ya kukosa upendo wa Mungu kuwa ndani ya mtu. Upendo ulio kamili, pendo lililo kamili, pendo lililo kamili. Anaposema pendo lililo kamili, maana yake kuna pendo lisilo kamili, maana yake halijakamilika bado, lina shida. Kwa hiyo hapa anatueleza na tunaenda kufahamu tena kwamba kwa jina lake Yesu Kristo, mapungufu haya makubwa ambayo wakati mwingine yako katika maisha ya mwanadamu ni kwa sababu ya upendo au kipimo au kiwango cha upendo kilicho ndani yetu au ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ndani yako kiwango cha upendo wa Yesu kilichopo ndicho ambacho kinaweza kikakufanya ama ukajaa nguvu, utulivu, amani, imani na kubarikiwa sana, au kuishi katika mapungufu na madhaifu na kasoro na shida na mahangaiko. Lakini upendo wa Kristo ukiwa umejaa ndani yetu unatufanya tukamilike. Upendo uliojaa ndani ya mtu humfanya mtu akamilike, na katika maisha yake ya kiroho kujaa utulivu, imani na kuona uwepo wa Mungu, upendo wa Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika neno la Mungu tulisoma jana kwenye Wakorintho wa kwanza 13:8 kwamba upendo wa Mungu haupungui neno wakati wowote. Upendo wa Mungu haupungui wakati wowote, haupungui kitu chochote wakati wowote. Upendo wa Mungu maanake wakati wote umejaa, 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 umejitosheleza kila wakati, kila saa, kila wakati, kila mahali, kila majira. Mwaka huu tena upendo wa Mungu umejitosheleza, na sababu hiyo utatutosheleza. Tunahitaji kutoshelezwa, tunahitaji kujazwa, tunahitaji kuwezeshwa, ni kwa upendo wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika upendo huo ndipo tunaweza kukamilika katika mambo mengi, tunaweza kujaa nguvu, tunaweza kufanikiwa, ni kwa njia ya upendo, upendo wa Kristo, upendo wa Mungu Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Na nisome tena neno la Mungu, tuone katika Yuda. Upendo wa Mungu ni ulinzi. Katika upendo wa Mungu tunapata ulinzi. Hapa katika Sefania anasema kwamba atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Atafurahia, atafurahishwa tunapotoa nyimbo za sifa, tunapomtukuza, tunamtukuza kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ametufanikisha, kwa sababu kuna mambo ambayo yameendelea kutufurahisha, na sisi tunabaki kumtukuza, kumwimbia, kumsifu, kumwabudu yeye astahilie kuabudiwa. Katika Yuda, nisome katika Yuda sura ile ya kwanza, Yuda moja mstari ule wa 10 na wa 21 na 24. Yuda sura ile ya kwanza, Yuda sura ile ya kwanza mstari ule wa 21 na 24, neno la Mungu linasema hivi: Jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Mstari wa 24, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, katika furaha kuu. Yeye aliye Mola pekee Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye, ukuu na uwezo na nguvu, tangu milele na sasa na hata milele. Amina. Amemalizia kwa kusema amina. Jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana. Tunapoendelea kumngojea Bwana Yesu, ulinzi wetu utakuwa ni upendo, na tujilinde katika huo, na tulinde upendo usiondoke kwetu. Lakini sisi tunalindwa na nguvu za Mungu, na hizo nguvu zinasababishwa na upendo wa Mungu kutulinda, kwa sababu kama asingetupenda angetuacha, angekaa pembeni, angetuangalia tu, au angeondoa macho yake kwetu. Lakini upendo wake ameendelea kutulinda mwaka mzima. Sasa ametuingiza tena kwenye mwaka mwingine. Tunapolala, tunapoamka, ni kwa sababu ya neema yake, tunalindwa na nguvu zake. Anasema jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana. Hebu mpendwa, endelea kujilinda katika upendo wa Mungu, na huku ukingojea rehema ya Bwana, huku ukingojea fadhili zake, endelea kutunzwa, endelea kukaa katika pendo la Mungu, endelea kulindwa. Huo upendo wa Mungu ni ulinzi, utakulinda. Ukijaa upendo wa Mungu ndani ya moyo wako, una ulinzi wa kutosha, kwa sababu upendo wa Mungu ni Mungu kama ambavyo tumeendelea kujifunza. Lakini kwamba katika huo upendo, katika upendo wa Mungu kuna nguvu za Mungu, kuna baraka za Mungu, kuna neema ya Mungu, kuna imani, kuna mambo mengi ndani yake. Kuna neno lake takatifu ambalo ni moto, ambalo ni nyundo ivunjavunjayo, ambalo ni upanga ukatao kuliko ule ukatao kuwili. Ndani ya upendo wa Mungu, Mungu hukumbuka rehema. Ndani ya upendo wa Mungu, Mungu uponya, usamehe. Mungu uokoa. Ndani ya upendo wake kuna wokovu, kuna kuokolewa, kuna kuponywa kutoka nguvu za mauti na mamlaka za giza za uonevu. Ndani ya upendo wa Mungu kuna kuepushwa na hatari na mauti na ajali. Kwa hiyo tunalindwa. Jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata mpate uzima wa milele, hata tufikie uzima wa milele, ili tuje kuufikia. Basi ni upendo wa Mungu. Ndio sababu tunaomba neema ya Mungu itakayotusaidia kukaa kwenye upendo wa Mungu mpaka wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa amesema tukingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoendelea kungojea fadhili zake na neema yake na uweza wake, tunahitaji kuendelea sana kuiomba neema itakayotusaidia kutembea ndani ya neema katika upendo, huku upendo ndani yetu ukilindwa. Tunahitaji neema, neema ya Bwana. Tunahitaji kuendelea kujazwa na huo upendo wake ambao ni ndani yake uko ulinzi. Ndani ya upendo wa Mungu kuna ulinzi, kuna wokovu, kuna msamaha wa dhambi, kuna kufunguliwa, kuna kuwekwa huru toka mamlaka za giza, kuna kuwezeshwa katika uweza wa nguvu zake, yeye aliye Baba na Bwana, aliye mtakatifu na mwenye nguvu. Ni ndani ya upendo wa Kristo, ni ndani ya upendo wa Mungu tunayapata yote hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na anasema yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake. Tunalindwa tusijikwae ili tukasimame mbele za Baba wa mbinguni. Na hata sasa katika dunia hii tunasimama tukielekeza mioyo yetu na macho yetu na maombi yetu kwake. Ni upendo wake ndio unaotusaidia, ni kwa upendo wa Mungu ndio uliotufikisha hapo. Nimefika hapa nilipo ni kwa sababu ya upendo wa Mungu, na nitakwenda viwango vingine kwa sababu ya upendo wa Mungu. Nitaishi maisha ya kipekee kwa sababu ya upendo wa Mungu. Utafanikiwa sana mwaka huu kwa sababu ya upendo wa Mungu. Ng'ang'ana sana, jitahidi sana, Upendo wa Mungu ukae kwako katika mwaka huu, ukae ndani ya pendo la Mungu Baba katika mwaka huu, wala usije ukakaa nje ya pendo la Mungu. Ukikaa nje ya pendo la Mungu, maana yake umemruhusu adui kukuvamia na kufanya anavyotaka au anachokitaka. Nje ya pendo la Kristo hakuna salama. Hakuna salama nje ya pendo la Kristo Bwana, halipo, haupo usalama. Ndio sababu nasema upendo wa Mungu ni ulinzi. Biblia inasema upendo wake ni ulinzi kwetu. Hakuna salama nje ya pendo la Mungu Baba. Hakuna usalama kabisa, ni hatari tupu, ni shida, ni shida. Hakuna usalama kabisa. Kwa hiyo usalama wako, usalama wetu ni kuwa katika pendo la Mungu Baba, ni kukaa ndani ya pendo la Mungu, ni kuishi ndani ya pendo la Mungu, ni kuishi ndani ya pendo lake, anayetulinda tusiweze kujikwaa na kutusimamisha mbele yake kwenye utukufu wake bila uchafu. Tunalindwa na yeye na tunahitaji ulinzi wake, sababu vinginevyo tutachafuliwa au tutachafuka. Naposema kuchafuka, adui anaachilia, ameachilia uharibifu mwingi na uovu ili tuchafuke. Endelea kulifua vazi lako katika damu ya mwana kondoo, lizidi kuwa jeupe kabisa, moyo wako uwe mweupe kabisa, nafsi yako iwe safi kabisa, mwili wako usiwe mwili wa tamaa mbaya na mawazo mabaya, lakini endelea kumpenda na kutafakari na kufua mavazi yako katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kabisa. Kwa hiyo upendo uliojaa humfanya mtu akamilike na kujazwa nguvu za Roho na kuishi kiroho. Tusome neno la Mungu katika Waefeso. Katika Waefeso 4:16. Efeso sura ya 4 mstari ule wa 16. Katika Waefeso anasema hivi: katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kiungo kimoja, kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Huukuza mwili ili uweze kujijenga wenyewe. Na unajijengaje? Unajijenga, Biblia inasema katika upendo, upate kujijenga wenyewe katika upendo. Mwaka huu tutajengwa kiroho, tutajengwa kiuchumi, tutajengwa kimwili, au tutaendelea kujengwa sasa. Kinachosababisha ujenzi, kinachosababisha ni upendo. Kumbuka somo lililopita tulisema habari ya sisi ni jengo, sisi Biblia inatuambia ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini msingi ulio imara, msingi pekee ni huu, upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ndio msingi wa kila kitu. Vitu vyote vimesimama ni kwa upendo wa Mungu, ni kwa upendo wa Mungu tu, ni kwa upendo wa Mungu. Kwa hiyo katika huo upendo ndiko tunakopata ulinzi, tunapata salama. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kila kiungo kwa kadiri ya utendaji. Alafu anasema wa kila sehemu moja moja huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Upendo wa Mungu unajenga. Ukiwa na upendo ndani yako utasababisha mtu mwingine ambaye ana upendo wa Kristo au asiye na upendo wa Kristo kuja kwa Yesu, na aliye na upendo wa Yesu aendelee kujazwa amani, furaha na kuongezeka katika upendo. Upendo unajenga kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana linajengwa kwa upendo. Familia bora itajengwa kwa upendo. Maisha safi yatajengwa kwa upendo wa Mungu, upendo wa Yesu ndio unaweza kututengenezea familia nzuri, ndio unaweza kututengenezea ndoa nzuri, ndio unaweza kututengenezea jamaa nzuri. Upendo wa Mungu Baba, upendo wa Yesu Kristo ndio unaweza kututengenezea taifa zuri.
Wanasiasa wazuri watatokana na upendo wa Yesu, upendo wa Mungu peke yake. Viongozi bora wenye upole na hekima na maarifa na watenda haki wanaotetemeka mbele za Mungu wanapatikana, watatengenezwa kwa upendo wa Kristo. Maanake waliookoka, wanaomjua Kristo, walio na Yesu, hawa wanaweza wakakaa na hofu ya Mungu, wakafanya mambo yaliyo ya haki kwa wanadamu. Kwa hiyo upendo wa Mungu unajenga, unajenga taifa bora, unajenga familia bora, unajenga ndoa bora, watu bora, unatengeneza vijana kuwa bora, safi, imara, imara katika Bwana. Upendo wa Mungu ni ulinzi, lakini unajenga. Kwa hiyo msingi ni huu, na ndio sababu anasema upate kujijenga wenyewe katika upendo. Upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa hiyo katika upendo kuna kujengwa. Kuna kujengwa na kujengeka. Kuna kujengwa na kuna kujengeka. Kusoma Yeremia 31. Tunasema nimekupenda kwa upendo wa milele. Mara ya pili nitakujenga nao utajengwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe mno mno mno. Jina la Bwana limidiwe sana. Wacha tusome kidogo. Yeremia 31 mstari nianzie mstari ule wa 3. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mstari wa 4, mara ya pili nitakujenga nao utajengwa. Kwanza kilichotangulia ni kupenda. Anasema nimekupenda tangu milele. Ametupenda, ametupenda daima Baba wa mbinguni. Alafu anasema na kutuvuta. Ndio sababu alituvuta, alitupenda kwa sababu tulikuwa tuliotengwa na yeye, tuliokuwa katika giza, tuliokuwa na uadui na yeye. Sasa amefanya kutuvuta kwa fadhili zake, kwa upendo wake, ametuvuta karibu na yeye. Alafu ndipo anasema atatujenga, ametujenga, atajenga. Nitakujenga nao utajengwa. Mahali pengine anasema utajengwa wala utabomolewa. Utajengwa wala utabomolewa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwaka huu kajengwe na wala usibomoke. Familia zetu zisibomoke, ndoa zisibomoke, kanisa lisibomoke tena. Palipobomoka pa kanisa panaweza kujengwa kwa upendo wa Yesu Kristo. Palipobomoka popote kwenye familia, kwenye kanisa, popote kwenye nchi, popote palipobomoka, ni upendo wa Mungu ndio unaweza kujenga. Ndani ya upendo wa Mungu kuna nguvu, kuna maarifa, kuna hekima. Ndani ya upendo wa Mungu yani ni kila kitu. Kwa hiyo katika huo ndipo kuna kujengwa, kuponywa, kuokolewa. Mara ya pili anasema nitakujenga. Kwa hiyo mwaka huu inawezekana mwaka huu ni mwaka au ni mara ya pili. Kwa hiyo kuna mara zilipita au ilipita ambako ulibomoka. Lakini upendo wa Mungu unalo kusudi la kukujenga katika huu mwaka, ili ujengwe na wala usibomoke tena. Upendo wa Mungu na kusudi jema katika mwaka huu. Uwe mtu uliyejengwa na ambaye hautabomoka. Imani yako haitabomoka, maisha yako hayatabomoka, kazi zako hazitabomoka, uchumi wako hautabomoka, watoto wetu, watoto wako hawatabomolewa kimasomo, kimaisha. Hey, aranda. Oh, watalindwa na nguvu za Bwana. Upendo wa Mungu ni mkuu juu ya watoto wetu. Upendo wa Yesu ni wa ajabu na wa pekee kwenye maisha yetu. Hatujivuni, hatuna cha kujivunia. Tunajivunia upendo wa Yesu Kristo. Tunajivunia fadhili za Bwana. Tunajivunia upendo wake ambao umetusaidia, umetujaza vitu vingi. Unatusaidia, unatuwezesha. Upendo wa Kristo Bwana wa utukufu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika huo tunajengwa, tunaokolewa, tunainuliwa, tunatembea, tunakuwa na uhai wetu. Naishi ndani yake Naye ndani yetu kwa neema yake, kwa rehema zake zilizo nyingi sana. Jina la Bwana liendelee kusifiwa na kutukuzwa na kutukuzwa. Kwa hiyo katika upendo kuna kujengwa, mwili wa Kristo unajengwa. Yaani maana yake waamini wa Kristo, taifa takatifu la Mungu linajengwa kwa upendo wake, na ndio msingi, ndio msingi, lakini ndio nguvu na ndiyo inafanya mambo yote yawezekane, ni upendo. Jina la Yesu liinuliwe. Warumi, tasoma kitabu cha Warumi tena. Warumi sura ile ya 3 mstari wa 23 hadi wa 24. Warumi 3:23. Warumi 3:23. Neno la Mungu linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Watu wanapopungukiwa na utukufu wa Mungu, au mtu anapopungukiwa na utukufu wa Mungu, kinachofanyika au mbingu zinachoenda kufanya ni upendo unakuja, au ni upendo wa Mungu ndio utakaosimama na kuweza kumrudishia mtu ule utukufu, kuweza kumrudisha tena na kumsimamisha tena. Ni upendo wa Mungu pekee, sio kitu kingine chochote, ila upendo wa Mungu ndio utakaoweza kumsimamisha tena. Wote tulipopungukiwa na utukufu wa Mungu, tulipokuwa tumepoteza kile Mungu alitupa mwanzoni, tulipoharibu, tulipoingia kwenye giza, tulipoondokewa na neema yake, au mtu aliyeondokewa na neema ya Mungu, hiyo neema itarudi kwa upendo wa Mungu. Ndio sababu tunaomba neema ya kutusaidia kushikilia na kutembea na kukaa ndani ya upendo. Kwa hiyo anasema wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, na anasema tunahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Sasa ukombozi wa Yesu Kristo uliokuja, na ukiendelea mstari wa 25 anasema habari ya kutupatanisha, ametupatanisha. Huo wokovu wa ukombozi umekuja kwa sababu, kwa maana jinsi hii, tunarudi pale pale, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu anaupenda ulimwengu hata sasa, lakini iko saa ya hasira ya Mungu itawaka, iko saa ambayo hasira ya Baba itaachiliwa. Oh, ni kana kwamba upendo wake sasa ni kama hautaonekana tena, lakini wakati huu upendo wake umefurika, umejaa, huruma zake zimejaa. Sasa ni kwa namna gani watu wanatumia rehema, huruma, upendo huu uliojaa? Ni kwa namna gani watu wanatumia nafasi hii na neema hii ya upendo uliofurika ambao ameuachilia kwenye ulimwengu, ili watu waingie kwake, ili watu waje kwake. Tumia vizuri neema, tumia vizuri nafasi, kwa sababu upendo wa Mungu ni mkubwa sana bado. Rehema zake ni nyingi kwa wakati huu. Tunahitaji kutafakari vema na kumsogelea na kumkaribia ili tuendelee kupokea neema yake na fadhili zake. Haleluya. Mstari ule wa 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo. Tunahesabiwa haki bure, yaani tunapata haki ya Mungu si kwa kitu kingine, ila upendo wa Mungu unatupa bure. Neema ya Mungu, hiyo neema ya Mungu maana yake imekuja kwa njia ya upendo. Ndani ya upendo kuna neema pia, ndani ya neema ya Mungu, kwamba ametusaidia bure tu. Kwanza kilichoanza ni upendo, alafu ndipo anaona acha niwagawie tu kuwa salama, acha niwagawie tu kuongezeka, acha niwagawie tu wawe na amani, acha niwagawie tu Waendelee kuwepo, japo wametenda uovu ambao ningefutilia mbali, lakini upendo wake bado umeendelea kutuhifadhi. Tunahifadhiwa na upendo wa Mungu, tunahifadhiwa kwa upendo wa Mungu, tumehifadhika kwa sababu ya upendo wa Mungu. Endelea kuhifadhika, endelea kutunzika ndani ya upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo kutunze, endelea kutunzika basi ndani yake. Mungu aendelee kutusaidia, neema yake iongezeke, ili tuendelee kutunzika ndani na kukaa ndani ya pendo la Mungu Baba. Mpende adui yako, pende jirani yako, pende, pendaneni, tupendane, tuifanye kazi ya Bwana kwa upendo, sio kwa kuanza kufikiri habari za wizi, kuanza kufikiri habari za sadaka yangu italiwa, kuanza kusema sema mambo yasiyo wala una uhakika. Usiseme seme kama una uhakika. Hakikisha Roho Mtakatifu amekwambia useme, au umeona. Pendo wa Kristo ukikaa nasi, tutazidi kuifanya huduma kwa uhuru, kwa nguvu, na huduma itakuwa na matunda makubwa mengi, itakuwa na mazao mazuri, kwa sababu ya kule kuishi na kutembea katika upendo wa Mungu Baba. Haleluya, haleluya. Kabisa. Maisha yaliyojaa nguvu za Mungu yanaweza yakatengenezwa kwa kitu kinachoitwa upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unatengeneza maisha yenye nguvu za Mungu. Watu wenye nguvu za Mungu ni kwa sababu ndani yao kuna upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ukikaa ndani ya mtu, Mungu anaingia ndani ya huyo mtu. Mungu akiingia ndani ya mtu, maanake nguvu za Mungu ziko pamoja naye. Uweza wa Mungu uko pamoja naye. Uwepo wa Mungu uko pamoja naye. Rehema za Bwana ziko pamoja naye. Na utukufu wa Bwana utaendelea kumwangaza na utaendelea kuuona, kwa sababu ameweka upendo wa Mungu ndani. Mungu anakuja kukaa. Kwa hiyo mahali anakaa Mungu ni kwenye upendo. Haleluya sana, asifiwe milele yote, asifiwe milele yote. Nisome tena, nirudi tena kwenye Waefeso, sura ya 3, Efeso 3:17, Efeso 3:17. Bwana Yesu ainuliwe milele milele yote. Efeso sura ya 3 mstari wa 17. Biblia neno lake sasa sema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Narudia tena mstari wa 17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Oho. Haleluya. Kwa hiyo shina na msingi ili kukaa ndani ya utukufu wa Mungu au kuwa na msingi imara, kuwa katika shina, ili maisha yetu yawe yameimarika, yamesimama, yamekamilika, lazima upendo wa Mungu uwepo ndani yetu. Narudia tena. Kaeni anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Shina na msingi na imani. Manake upendo ukikosekana ni hatari kubwa. Hakuna msingi, hakuna salama, hakuna. Kwa hiyo anasema Kristo akae na anakaa katika pendo. Kristo akae mioyoni mwenu, anakaa kama upendo wake upo. Yeye ametupenda. Sasa turuhusu ule upendo uingie. Tusiporuhusu, anakaa mbali na sisi. Atakaa mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtoto wa Yesu mtakatifu wa Bwana. Kristo akae kwa imani, lakini mkiwa na shina. Kwa shina letu na msingi wetu na kila kitu chetu, upendo wa Mungu Baba, upendo wa Kristo. Sura ya 4 mstari wa 2. Nisome pia Efeso 4:2. Efeso 4:2. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, mkichukuliana katika upendo, tukibebeana katika upendo, Tukisaidiana kwa upendo, tukihurumiana na kusameana kwa upendo wa Mungu Baba. Tuyashike haya, tudumu katika hayo, ni muhimu sana, tena si kidogo, lakini sana sana. Bwana apewe sifa sana. Mstari wa 15, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Ili kumfikia yeye lazima tupelekwe na nguvu itwayo upendo. Ili kumfikia, ili tumfikie, nguvu itakayotusaidia mwendo wetu ni upendo. Nguvu ni upendo. Uwezo wa kutupeleka ni kitu kinachoitwa upendo. Upendo wa Yesu, upendo wa Mungu Baba. Lakini tushike kweli katika upendo ili tuweze kukua na kumfikia yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Sasa akisema katika yote, maana yake kwenye dunia hii, katika mambo yote, maana yake ya rohoni na ya mwilini. Ili tupate utajiri, ili tupate mafanikio, ili tupate kuishi, ili tupate kuendelea na kuongezeka, ni ndani ya upendo. Tuwe na upendo wa Kristo, upendo wa Yesu ukae ndani, tutaona mafanikio ya kweli. Maana kuna mafanikio lakini mengine si ya kweli. Tutayaona maisha ya kweli, tutaona kufanikiwa katika mambo mengi, tutawezeshwa kwa uweza wake kwa namna ya kipekee sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kumfikia na kuweza kukua ni kwa njia ya upendo. Upendo hukuza, upendo hulinda, upendo huokoa. Upendo wa Mungu Baba unaokoa. Kikana mafanikio yetu yatakuja. Kumbuka nimesema mapungufu mengi, kasoro nyingi, ni kwa sababu upendo wa kweli ukiwa haupo, kasoro nyingi zinakuwepo kwenye maisha ya mtu. Kutakuwepo na kasoro mbalimbali, mapungufu mengi, kutakuwako na shida na taabu na masumbufu. Upendo wa Kristo ikiwa haupo ndani ya mtu. Neema ya Kristo ni kuu. Niende kusoma kwenye Wakorinto 13:13. Wakorinto wa kwanza 13:13. Wakorinto wa kwanza 13:13 anasema, basi sasa inadumu imani, tumaini, ndiyo upendo, haya matatu, sikiliza vizuri, na katika haya au katika hayo lililo kuu ni upendo. Anasema katika haya yaliyotajwa yote ambayo ni makubwa na ni mazuri na ni muhimu sana, lakini muhimu sana lililo juu ya yote, lililofunika yote ni upendo. Jina la Bwana barikiwe. Basi sasa inadumu nini? Imani, tena tumaini, tena upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Huduma yetu, utumishi wetu bila upendo ni sifuri. Maisha yetu na imani na kila kitu, kama upendo haupo, maana yake tumekosa kilicho kikuu. Maisha yetu yanatakiwa kuwa na kilicho kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo wa Kristo, huwezi kwenda kuabudu ovyo ovyo. Huwezi kwenda kama unavyotaka kwenye ibada. Huwezi kumwabudu Mungu kama unavyotaka. Huwezi kuishi maisha unayotaka ikiwa unampenda Yesu. Ikiwa unampenda Yesu, utamtii, utamsikiliza. Ni sawasawa na mtu mume na mke, mume na mke, au mtu na baba yake, baba na mtoto. Ikiwa unampenda mwenzako kwenye ndoa, hutafanya unavyotaka, ambayo ni ya hovyo na mabaya, ambayo yanaumiza, yanaudhi, yanafadhaisha, ila utafanya. Nasema na yule mume ambaye ameokoka, ambaye anajua kweli neno la Mungu, ambaye anajua juu ya mapenzi ya Mungu. Huwezi kuishi ukafanya fanya hovyo kwa sababu unampenda. Huwezi kumfanyia mabaya mwenzako. Ikiwa una upendo wa Mungu ndani yako, hutaruhusu mabaya, hutamfanyia mabaya, hutamlipa kisasi, hutamtengenezea figisu figisu, hutamtengenezea mitego ya kumnasa, ya kumwangusha. Kwa nini? Unampenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unaishi na mtu na unampenda, huwezi kumtengenezea mazingira mabaya. Jina la Yesu litusaidie, jina la Yesu lituwezeshe. Kwa anasema sasa inadumu tumaini, upendo, haya matatu. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Lililo kuu juu ya mengine ni upendo. Lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo maisha yetu na kwa kila kitu tujaze upendo wa Kristo. Tujaze upendo wa Kristo. Lililo juu ya yote ni upendo. Lililo juu ya yote ni upendo. Na hapo narudi tena pale kusema ikiwa tunampenda Yesu, hatuwezi kufanya fanya mambo ya ovyo. Huwezi kuvaa vinguo vya ajabu ajabu. Nguo za kuogelea ndio katembelea barabarani, ndio kaendea kanisani, au ndio unakaa nazo tu katikati ya wanadamu, watu wenzako. Huwezi kufanya yanayochukiza mbele za Baba. Ikiwa unampenda Yesu, utayaweka mbali nawe, yatakaa kando, utaogopa, utajaa hofu ya Mungu. Hutaruhusu maisha yako kufanya hivyo vitu, hutaruhusu. Kwa nini? Unampenda Yesu na unamtii Yesu, nasikia sauti yake. Kwa hiyo utafanya anavyotaka. Bwana akubariki, nguvu zake zikujaze. Unalindwa katika upendo wa Bwana, tunalindwa katika neema ya Bwana. Ni kwa neema yake, ni kwa uweza wake, na ni kwa nguvu zake, ni kwa utukufu wa jina lake, yeye aliye Baba na Bwana. 16:14 tumalizie, tuingie kwenye maombi. 16:14 Wakorintho wa kwanza 16:14. Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Amina. Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Mambo yote yote yafanyike, yatendeke katika upendo. Mambo yetu yote, sisi kwa sisi, wewe binafsi, yafanyike uko ndani yako na nje pia, yakafanyike wapi? Katika upendo wa Mungu. Mstari wa 15 anasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote yatendeke katika upendo. Kila kitu chetu kikafanyike kwa upendo, kwenye familia, kwenye taifa, kwenye kanisa, popote popote, katika yote fanya katika upendo. Bwana akubarikie, akuangazishie nuru za uso wake, akufadhili, akuwezeshe, akusaidie. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaingia kuomba. Sema asante Yesu kwa ajili ya neno lako, ninakuhitaji tena. Ninaomba neema yako itakayonisaidia kushikilia, kung'ang'ania upendo wako Yesu, niweze kutembea na upendo wako Bwana Yesu asubuhi na mchana na usiku, katika kuudhiwa, katika mabaya yote, katika hatari zote, katika masengenyo, katika vita vya namna mbalimbali. Ninaomba unisaidie, ninaiomba neema yako itakayonisaidia nikae katika huo upendo siku zote, nisitoke nje ya upendo, ila nikae ndani ya upendo, niishi ndani ya upendo, nitembee na huo upendo Bwana. Maneno yangu yawe ni upendo, mawazo yangu yawe ni upendo, fikira zangu ziwe ni upendo, fahamu zako zikawe ni upendo, maneno yako yakawe ni upendo, akili yako ikajaa upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, matendo yako yakajae upendo wa Yesu. Roho wa Bwana, Roho wa neema akuvike uwezo na nguvu, akuwezeshe kutembea tena. Upendo wa Kristo ujaze maisha yako, rehema zake Bwana ziwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Endelea kumwita, endelea kuomba tu, endelea kuomba mbele zake, akujaze, akuhurumia, akufadhili kwa utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Akupe hiyo neema ya kuweza kushikilia, kukaa, kutembea ndani ya huo upendo wakati wote na siku zote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Familia nyingi ziko kwenye chuki na uhasama na magomvi na mafarakano. Baba, e Mungu tusaidie, e Mungu turehemu, tuangalie kwa neema yako, Tuweze kupendana, tuweze kusameheana na kuachilia na kutokukumbuka maudhi na mabaya ambayo yamekuwa yakifanyika. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, kwa neema yako na kwa rehema zako na kwa fadhili zako, tuangalie, tuhurumie, tusaidie, tusaidie watoto wako, watumishi wako. E Bwana Yesu, liponye kanisa rideposhi. Tazama watumishi wako, tukaishi kwa kupendana, tukaishi kwa kupendana, kwa upendo wa Kristo. Makuhani wako ndani ya kanisa lako Bwana, tusaidie ili tukawe mfano bora mzuri, kielelezi kizuri kwa kanisa, kwa taifa, kwa dunia. Wasaidie watakatifu wako duniani. Nguvu ya upendano iendelee, mshikamano, upendo wa Kristo ujaze, ujaze, ujaze. Tusaidie he Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako, ninaomba na kwa upendo wako saa hii sasa. Kuna mtu ambaye anaumwa miguu, kuna mtu ambaye jicho linamuuma, kuna mtu ambaye jicho linamsumbua, kuna mtu ambaye ndani yake amekosa amani. Wewe ambaye una maumivu popote na una shida popote kwenye viuno vyako, katika jina la Yesu. Na wewe ambaye ndani ya tumbo lako kumeingia tatizo, kuna kitu kinatembea tembea, kwa jina la Yesu, upendo wa Yesu Kristo saa hii ni mkuu sana, na ukafanye sasa upate kupona, akuondolee hilo tatizo, maumivu, akuondolee sasa hiyo taabu, akujalie sasa kwa neema yake kupokea uzima, kupokea afya, kupokea utulivu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nimeamuru nguvu za kipepo ziachie, nguvu za uchawi na uganga toka. Upendo wa Yesu ni mkuu. Yesu amekupenda, amekufilia msalabani ili uishi maisha ya wokovu, ili uishi maisha ya furaha, ili uishi maisha ya baraka, ili uishi maisha yenye uzima. Amekuja ili tuwe na uzima, tuwe nao tele, afya, baraka, utajiri, mafanikio tuwe nayo kwa jina la Yesu. Hata kama yajakuja yanakuja, kwa sababu ametupenda. Fedha ni mali yake, utajiri ni mali yake, o msamaha wa dhambi vyote ni vyake, baraka, utukufu ni wake Yesu wa Nazareth. Kurasi orisita ohiribasaya erebosi ihamaya redi, nguvu zake zikujaze, uwe na uponyaji, nafsi yako iponywe kutoka mauti ya chuki, nafsi yako iponywe kutoka roho ya chuki na uhasama. Fadhili za Bwana ziwe nawe, huruma za Bwana ziwe nawe. Kwa jina la Yesu, endelea kuomba, endelea kuita mbele za Bwana, naye akuguse sasa na kukuponya. Aendelee kutazama kwa huruma zake na kwa fadhili zake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uweza wake na nguvu zake zikusaidie sasa, ushinde na utoke hapo ulipokwama. Kwa jina la Yesu, imarika, tembea na nguvu zake, tembea na uweza wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kutiwa nguvu na uwezo Roho wake tena na tena. Endelea kupokea uponyaji, malaika wa uponyaji wakuletea uponyaji. Oh, nguvu zake zikuchilie, furaha ya Bwana ikujaze, akutawale fikra na fahamu zako. Roho Mtakatifu akujenge, akuwezeshe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naposikia kuendelea, endelea tu, endelea tu unaposikia, ninaposikia endelea tu, na malaika wanaendelea kukuhudumia sasa, kuponya hayo mapepo yanayozunguka zunguka, unakulea pigwe, achie moto uendelee kuwaka juu yako, moto wa Roho Mtakatifu, viunguze vitu vyote vya kipepo, vya uchawi, vya uganga, nguvu zote, kila kitu cha shetani, bidhaa zake, kila kitu chake kiharibike na kutoka ndani yako, juu yako, katika jina la Yesu. Viko uwezo na uzima na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Endelea tu, endelea, endelea kwa jina la Yesu. Baraka ya Bwana iwe pamoja nawe na fadhili zake na uweza wake na nguvu. Karibu sana. Kumbuka kuendelea kusubscribe katika YouTube channel hii. Endelea kuja tena na tena. Karibu. Na kila siku za Ijumaa hapa tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi. Ni hapa Mbweni, Mbweni Maputo. Hapa jirani kabisa na kwa Halima Mdee Mbunge, kwenye shule ya Bright Brain. Karibu sana hapo. Karibu, karibu. Karibu pia nikukaribishe kwa ajili ya safari za Injili ambazo tutakuwa nazo mwishoni mwa mwezi huu wa kwanza, mwezi huu mwishoni tutakuwa na safari za Injili kwenda kuhubiri Injili vijijini.
Karibu, takupa namba ya mawasiliano na hiyo unaweza ukaitumia pia hata kama tayari una sadaka yako ya kupeleka Injili, lakini pia kama utataka kuuliza kwa habari ya account bank, basi nitakupa. Na baraka za Bwana ziendelee kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Namba ambayo unaweza kuitumia ni hii 0787627591 ni Airtel 0787627591. Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439 ni Vodacom. Neema ya Kristo endelea kuwa pamoja na wewe, fadhili zake ziendelee kuwa pamoja na wewe. Endelea kufuatilia somo hili, endelea kujisomea Biblia, endelea kutafakari ukuu wake na upendo wake. Anakupenda Yesu, anakupenda Bwana, anakujua. Endelea kuomba kuongezewa zaidi na zaidi, kukaa ndani ya pendo lake, kutembea ndani ya pendo la Mungu Baba. Akupenda Yesu Mwokozi, oh, hakupenda, anakupenda, akupenda Yesu Mwokozi, yeye akupenda kweli, akupenda Yesu Mwokozi, atupenda atu.